Mfahamu mwanaume wa kusadikika kutoka eneo la kusadikika la Tawat kwenye maisha ya kweli. Huyu anaitwa Jinanfa Bahudrik. Mwandishi anaitwa Comrade Mbwana Aliyamtu. Mimi naitwa Tausi Khalifa. Karibu. Dunia ina maajabu ya kustaajabisha ambayo mimi huziita habari za kustaajabisha. Unaweza kufikiri dunia hii sio sayari ya Sumbula, yaani Saturn. Kila kukicha maajabu yanaongezeka, mara hili la kustaajabisha, mara hili la kushangaza. Safari hii tunakupeleka nchini Japan, eneo la mashariki ya mbali, kwenye tukio la kushangaza ambalo limeiacha dunia mdomo wazi mpaka leo. Tukio hilo ni miongoni mwa matukio 160 duniani ambayo hayajapatiwa majibu yoyote ya ufumbuzi wake. Sio CIA, sio FSB, sio M16, wala sio RIW, sio MCU, sio MICU, wala sio FBI waliopata majibu mpaka leo. Nchini Japani, kupitia idara yao ya uchunguzi ya IDI, walilipa tukio hili namba ya uchunguzi ya DCC 78901 kwa kusudio la kuchunguza kwa kina. Lakini mwaka 1978 wakalifunga jarada baada ya kujiridhisha kuwa wasingeweza kupata majibu ya uchunguzi wenyewe. Tukio lenyewe sio kwamba ni la ajabu tu, bali ni tukio la kufikirisha na kustaajabisha sana, maana ni tukio ambalo dunia nzima haijawahi kupata majibu yake mpaka leo hii. Sasa emu tulifahamu tukio lenyewe ni lipi? Jioni moja ya Jumanne majira ya saa 11 tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 1954 huko Tokyo, Japan, wakati shughuli za kawaida zikiendelea kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Haneda, uwanja wa ndege wenye pirika nyingi barani Asia, alitokea msafiri mmoja ambaye aliibua maswali mengi sana. Aliibua maswali mengi kutokana na aina ya passport aliyokuwa akiitumia kutowahi kuonekana na kuwa tofauti sana na pasi za kusafiria zilizozoeleka duniani. Msafiri huyo alijitambulisha kuwa anaitwa Jinanfa Bahudrik na ni mfanyabiashara kutoka barani Ulaya. Ameshawahi kuja Japani zaidi ya mara 5. Pochi yake ilikuwa na noti za mataifa mbalimbali na alikuwa akiongea kwa ufasaha lugha tofauti tofauti ikiwemo lugha ya Kijapani. Awamu hii alikuja kibiashara na ameshaandaliwa hoteli ya kufikia. Alipoulizwa ametokea wapi, alijibu kuwa ametokea nchi ya Tawat. Hapo ndipo wasiwasi uliongezeka kwa maafisa uhamiaji uwanjani hapo na kuwafanya kuhitaji maelezo zaidi kutoka kwa mtu huyo. Kimsingi, nchi aliyoitaja iliwashangaza sana maafisa uhamiaji katika uwanja huo, kwani nchi aliyoitaja ya Tawat haipo na haijawahi kuwepo duniani. Maafisa uhamiaji kwa ajili ya kupata taarifa zaidi ilibidi wamchukue kwa ajili ya mahojiano zaidi bwana huyo, na katika mahojiano jamaa yule alichukia sana kwa sababu alihisi wanamtania. Hata hivyo, kilichowashangaza zaidi maafisa hao wa uhamiaji uwanjani hapo ni juu ya hati yake ya kusafiria ya bwana Jansfa Bahudrik, yaani passport, ilikuwa imetolewa na nchi ya Tawat na imepigwa muhuri wa nchi mbalimbali duniani ikiwemo nchi ya Japani, ikionyesha kuwa nchi zote hizo alikuwa akiingia na kutoka. Katika kujidhihirisha zaidi, walijaribu kufanya mawasiliano na kampuni yake ambayo alidai anatokea, lakini kampuni hiyo pia haikuwepo duniani. Walifanya mawasiliano pia na hoteli aliyoandaliwa kufikia, na wao walisema hawamfahamu, na mwisho walifanya mawasiliano na kampuni aliyokuwa akienda kufanya biashara, na wao pia walisema hawamfahamu. Basi maafisa uhamiaji wakaamua kumpa ramani ili aonyeshe hiyo nchi ya Tawat. Na jamaa yule alionyesha nchi ndogo iliyo katikati ya Ufaransa na Hispania inayoitwa Andorra. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba bwana huyo alipopewa ramani ile alishangaa sana. Kwa nini kwenye ramani hiyo aliyompa nchi yake wameiandika Andorra na sio Tawat?
Maafisa uhamiaji kwa hali ya taharuki ilibidi wampeleke kwenye hoteli iliyo karibu na uwanja wa ndege huo ili apumzike aendelee na mahojiano zaidi ya kina kesho yake. Wakaweka ulinzi wa kutosha ili asije akatoroka. Siku ya pili ilipofika asubuhi na mapema, cha kushangaza na kustaajabisha ni kwamba bwana huyo hawakumkuta na wala hawakukuta vitu vyake vyovyote. Mlango ulikuwa umefungwa vile vile ulivyoachwa jana na hakukuwa na alama yoyote iliyoachwa kuonyesha kuondoka kwake. Hii ilizidi kutoa maswali mengi zaidi kwa maofisa hao. Mpaka leo haijulikani mtu yule alitoka wapi. Japo kuna baadhi ya watu wanasema inawezekana ametoka kwenye dunia nyingine iliyo kwenye ulimwengu mwingine kabisa wa parallel universe. Wengine wanasema labda alisafiri kutoka zamani au mbeleni, yaani time travel, na stori nyingine nyingi kibao yani. Lakini swali la msingi la kujiuliza ni kwamba je, mwanaume huyu wa Toward alikuwa ni nani? Na alitokea wapi? Na je, alikuwa anakwenda wapi? Wakati maafisa usalama wa nchi hiyo wa Japani wakifanya uchunguzi juu ya mwanaume huyo, siku chache baadaye kukatokea tukio kama hilo huko nchini Ufaransa. Kisa hicho kilitaka kufanana huko Japani, japo tofauti chache sana zilijionyesha. Kisa hicho pia kilikuwa hivi. Kuna mtu wa ajabu alikutwa huko Ufaransa akiongea lugha ya ajabu. Mtu huyo wa huko Ufaransa ambaye tukio lake lilitaka kufanana na hilo la Japani, alionyesha sehemu aliyotoka kuwa ni Lisbon. Japo lugha haikuwa ya Kireno. Pia yeye alionyesha kuwa sio Mreno bali ni kutokea nchi ya Lisbonia. Kutokana na tukio kuwa gumu katika uchunguzi, hatimaye Japan walifunga jarada la uchunguzi kwa mtu huyo mwaka 1978. Hata hivyo, Bwana Jinasfa Bahudrik nchini Japani anabaki kama mtu wa kusadikika aliyeacha maswali mengi sana bila mafanikio yoyote yale ya kupata majibu yake. Pia CIA walijaribu kuchunguza tukio hilo la Bwana Jinasfa Bahudrik mwaka 1982. Hawakuwahi kutoa taarifa zake mapema mpaka taarifa zao za siri, yaani classified, zilipoachiwa mwaka 2012 na shirika la ujasusi la Marekani CIA lilipoziachia wazi nyaraka zao zilizokuwa na siri na kuonyesha kuwa hawakuwahi kupata majibu kuhusu jambo hilo. Japo walionyesha kutilia shaka tukio lile na ujasusi wa lililokuwa shirika la kijasusi la KGB na USSR. Mwaka 2013 FSB, shirika la tanzu la KGB, likakanusha kuhusika na tukio hilo na wala hawakuwahi kupata taarifa zozote za siri kuhusu tukio hilo na kudai kuwa ni hujuma tu za CIA. Pamoja na yote hayo, bado mtu huyo hajawahi kupatikana mpaka leo na hajulikani mtu yule alitokea wapi. Mtazamaji, usikose kuniandikia maoni yako hapo chini juu ya mtu huyo kusadikika. Mwandishi anaitwa Comrade Mbwana Aliyamtu. Mimi naitwa Tausi Khalifa. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragrafu ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo Ikisimamiwa na Dennis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.fomaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo: 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.